Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana nyie shindeni we, lakini watu watapatafuta tu. Wapi? Waamuzi walikosea. Wapi waamuzi hawakuwa sahihi? Kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting uliochezwa siku ya jana, na Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting, lakini bado upande wa waamuzi kutafsiri sheria za mpira wa miguu imekuwa ni kazi. Kwenye mchezo huo kulitokea baadhi ya mabao ambayo yalifungwa ambayo kwa upande wa wachezaji walikuwa ni offside, hasa pia goli la kwanza la John Raphael Bocco, lakini pia bao la 7 lililofungwa na Clatous Chota Chama, naye pia alikuwa ameotea. Upande wa wachambuzi wameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini pia kama ambavyo tunafahamu Osman Kazi ambaye amekuwa ni nguli wa kuweza kuchambua matukio kadha wa kadha kwa upande wa waamuzi, ambapo pia wanakuwa wamekosea ama wamepatia. Kabla hatujakwenda kutazama kile ambacho amekisema Osman Kazi kuhusiana na matukio, tuanze kwa upande wa Privaldinho. Huyu ni mchambuzi wa soka ndani ya Clouds. Yeye alichoandika ni kwamba upande wa goli la kwanza la Simba la Bocco, marudio yanaonyesha Bocco tayari alikuwa amezidi, ilipaswa kuamriwa offside, na kama ambavyo hapa unatazama Bocco alikuwa tayari offside. Lakini pia upande wa Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka huyu kupitia Wasafi, naye pia ameweza kuandika kitu. Ameandika hivi kwamba John Bocco offside, mimi kama msumeno sipindishi. Anayenishangaza ni linesman ambaye alikuwa amesimama katika nafasi nzuri anayotakiwa kusimama, ndo aliitwa semina hawa majuzi. Lakini ni jambo la kushangaza, bado upande wa offside hiyo ameikosea. Lakini pia upande wa Osman Kazi ameweza kuandika kitu, lakini kabla sijapitia hapa kwa Osman Kazi, Oscar ameandika hivi: magoli mengi ya offside ya Simba yanakubaliwa, magoli mengi ya halali ya Yanga yanakataliwa, vita ni kubwa. Wanasema kwamba hizi goli nyingi wanazoshinda Simba sawa bwana. Hayo yalikuwa ni maneno ya Oscar kuhusiana na matukio ya marefari kwamba magoli mengi ya Simba ya offside yanakubaliwa, lakini upande wa Yanga yanakataliwa. Lakini sasa upande wa Osman Kazi yeye ameandika hivi 7 toa 2 sawa sawa na 5. Alafu ameandika hivi chini baada ya yale mabao mawili ambayo kwa upande wa Simba yalikuwa ni offside, yani upande wa goli la John Raphael Bocco pamoja na goli alilofunga Clatous Chota Chama la 7. Ameandika hivi: ingekuwa mpira wa miguu ni sawa na somo la hisabati ingekuwa raha sana. Najua nimeeleweka. Na ndicho ambacho amekiandika hapa, 7 toa 2 sawa sawa na 5, ni kwamba referee mabao mawili ambayo aliweza kuyaruhusu kwa upande wa Simba yalikuwa si harari. Upande wa goli la John Raphael Bocco pamoja na Clatous Chota Chama. Upande wa marefari bado masuala ya offside kimekuwa ni kizungumkuti, wamekuwa hawakwendi sawa na move ya wachezaji. Lakini pia goli la kwanza linesman alikuwa kwenye eneo sahihi, lakini bado hakuweza kuigundua offside ya John Raphael Bocco. Vile vile upande wa Clatous Chota Chama bao la 7 ambalo alikuwa offside, bado upande wa marefali hawakuweza kutaja kwamba ni offside. Unadhani haya matukio yamekuwa bado yanaendelea na yanajirudia mara kwa mara? Nini kifanyike jamani? Matukio haya yaondoke. Kinachohitajika ni VAR. Ndicho kitu pekee ambacho kitasaidia, lakini pia gharama ni kubwa mno. Kwa hiyo hata hapa Tanzania tunaweza tusizimudu kwa namna ambavyo zilivyo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.